Mambo vipi traders, karibuni sana katika YouTube channel ya Swahili Smart Money Concept, na katika video hii nitakachokwenda kuelezea ni kuhusiana na breaker block. Kwa watu wengi wamekuwa na uzoefu zaidi na order blocks, na watu wengi wanajiuliza breaker block ni nini. So kwa kifupi tu ni kwamba breaker block ni ile failed order block. So before sijaendelea na kuonyesha maelezo zaidi kuhusiana na breaker block, wale ambao hamja subscribe katika YouTube channel hii, ningependa kuomba mbonyeze hilo neno subscribe. Ni kitendo cha kubonyeza tu, ni sekunde chache tu unagusa subscribe and then utakuwa umenisaidia mimi kuweza kukuza channel hii, na uweze pia kulike, kushare na kucomment so that watu wengi, watu mbalimbali waweze kupata ideas mbalimbali kuhusiana na smart money concept. So kama nilivyokuwa naelezea mwanzo kuhusiana na breaker block kwamba ni ile order block ambayo imefail, kwamba let's take an example, tuchukulie mfano hapa, tupo hapa tukicheki hii soko ni kwamba hii ni Aussie dollar, ni AUD USD. So, hapa tunaona tumetengeneza kitu tunaita break of structure hapa. Hii ni break of structure ambayo tumeitengeneza na structure hapa. So ukijaribu zetu zinakuwa the first order block ni hii iliyosababisha first break of structure. Aha. Okay. Hii inakuwa ni first nini? Inakuwa ni first order block and second order block inakuwa ni hii. Sasa hapa ili tuweze kupata understanding nzuri zaidi, acha nifanye hivi ili tuweze kuziona kabisa hizi order blocks before hazijawa mitigated. So hapa unaona hii ni first order block na imekuwa failed hapa, haijawa mitigated. Ukiangalia hapa soko halijafanya, haja respect order block. So hii imekuwa failed order block. So sasa hivi hii ni nini? Hii ni breaker block tayari. From being an order block sasa hivi ni breaker block kwa sababu imefail. Tuli expect iwe order block ambayo itatufanya sisi tuweze kusell, lakini imeshindwa kuonyesha kutufanya sisi tuweze kusell. So inatoka baada ya kuitwa order block tunaiita breaker block kwa sababu kama nilivyoelezea kwamba a breaker block ni ile order block ambayo imefail ku hold the price. Kama hapa tukiangalia imefail kwa kiasi kikubwa. So tuangalie hapo, tunaona kabisa kwenye structures. Okay, sorry, kuna swala la network imeshtuka kidogo, so yeah. So kama nilivyosema, hii ni order block ambayo imefail, imekuwa ni breaker block. So acha tuangalie kama hapo unavyoona, unaona hii imefail. So hii hivi sasa ni breaker block kwa sababu imeshindwa ku hold price. Kwa hiyo hii nayo ni order block ambayo tuna expect kufanya nini? Kusell. Hii ndio order block yetu. So order block hii ndio order block ambayo ni nini? Ni valid. Tunaweza kaingilia hapo, TP ukaweka hapa, tuone kama hii itaweza kuwa order block. Ndio. Let's see. Yeah. Hapa tumekuwa taken out, tumekuwa taken out. Kwa hiyo hapa tumekuwa taken out baada ya price kurudi kwenye nini? Sasa ukijiuliza kwa nini tumekuwa taken out, hapa tumekuwa taken out kwa sababu hapa kulikuwa na breaker block. Remember nilisema hii ni order block mwanzoni, lakini imeshindwa kufanya nini? Kuruhusu sisi kusell. At the end of the day imetufanya sisi tuweze kufanya nini? Kupata reverse opportunity. Kwa hiyo katika breaker block inavyo fail kutu allow sisi kusell, inageuka inakuwa ni order block ambayo imefail, tunasema hiyo ni breaker block. Lakini sasa tunaitumiaje? Tunaitumia kwa kutafuta opportunity ambazo ni za opposite direction. Tulikuwa tunaiita order block hapa tukiwa tuna expect itatufanya sisi tupate entries za kusell, lakini baada ya kuwa imefail kutupa entries za kusell, inageuka inakuwa ni breaker block. Kwa hiyo kama inakuwa ni breaker block, maana yake sisi hapa tunasubiria soko kwa sababu soko lilivunja likaivuka hii ambayo ilikuwa mwanzo order block imekuwa breaker block. Sasa hivi tunasubiria retracement katika nini? Katika breaker block, alafu tutafanya nini? Tutabuy. The same thing kama hiki kilichotokea hapa. So unachokiona hapa, huu ndio mfano wa nini? Mfano wa breaker block. Ndio jinsi gani ambavyo tukaitumia breaker block kwa ajili ya kupata entries ambazo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo cha kuelewa ni kwamba breaker block ni ile failed order block ambayo imefail. So kama order block imefail kutu allow us ku sell kama hii ilikuwa ni bearish order block ambayo tulikuwa tunategemea market ikifanya retracement hapa itatufanya sisi tuweze kupata opportunity za kusell. Kama imeshindwa kutupa hizo opportunity, imevunjwa, then ile break of this order block ambayo sasa hivi sasa imegeuka imekuwa breaker block, tunachokifanya tunasubiria retracement katika hii breaker block, alafu then tunafanya nini? Tuna trade in the opposite direction, kwamba kama hapa tumesubiri retracement and then tunafanya nini? Tuna buy. Kwa hiyo ndio breaker block. So huo ni mfano wa kwanza, lakini mfano wa pili unaweza ukauona hapa katika hii hapa.
Katika hiyo order block ambayo tuli expect soko lije liguse hapa tupate confirmation, kwa sababu first retracement ilitokea hapa, tuliona hapa soko liligusa, afu then likaanza kusell, likasababisha change of character maeneo haya, and then tulichoona ni retracement hapa ambayo ni confirmation, lakini soko limeshindwa kuconfirm, limevunjwa tena. Maana hii imegeuka kwa nini? Kwa breaker block. Kwa hiyo tuna extend to the right, tunasubiria soko lirudi lifanye nini? Liguse order block yetu. Kwa hiyo tuendelee kusubiria hapa tuone soko litaigusa vipi order block yetu. Hapo bado. Okay, hapo tayari. So actually hapa ukiangalia sasa hivi ni nini? Breaker block imekuwa mitigated hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni ya kusell, sasa hivi tunatafuta opportunity za kubuy kwa sababu ndivyo ambavyo tunaitumia breaker block. Nadhani nimeshaelezea hapa nyuma kidogo kuhusiana na kwamba breaker block tulikuwa na expect kwamba hii order block itatuallow us kusell na imevunjwa, inageuka inakuwa breaker block. Kwa hiyo baadaye tupate opportunity za kusell, tutaisubiria ikivunjwa soko lirudi liiguse, fanya nini? To buy. So tulikuwa tunataka to buy kuanzia there. TP yetu hapa, stop loss hapo nje kidogo ya breaker block, not order block, ya breaker block. So wacha tuone nini kinatokea. Yeah, there we are. So hapa unaona TP imekuwa hit. So hiyo ndio jinsi ambavyo tunaweza tuka trade breaker block na tukaweza kupata opportunity sokoni. So always cha kuelewa ni kwamba breaker block ni ile order block ambayo imefeli, na kama imefeli na tunaitumia trade opposite direction. Kama tulikuwa tuna, kwa sababu order breaker block ni order block, ni ile order block iliyofail. Maana yake nini? Order block ambayo tulikuwa tuna expect sisi tutaitumia labda katika kusell, alafu imefail kutu allow us kusell, ikivunjwa tunaita ni breaker block, lakini sasa tunaichora, tunaiextend kwenda to the right kwamba endapo soko litarudi likagusa ile, itakuwa sasa ile inakuwa tayari ni breaker block. Ikifail ile order block ku hold the price, inageuka inakuwa breaker block, na tunaitrade katika kutafuta opportunity ambazo ni za opposite direction kama hapa tulichokuwa tunakifanya. So tuli expect kusell, ikakataa, ikawa order block, order block ikakataa, ikawa breaker block, na kwa hiyo tunatafuta opportunity za kubuy. So I hope hapo nimekuwa hapo watu hapo mmenielewa. So guys, thank you for your time, and hiyo ndio ilikuwa ya leo. So guys, kwa wale ambao hamjasubscribe, ningependa kuomba msubscribe, mlike na comment, and that's all for today. Thank you guys.